Utengenezaji wa funguo, ziwe za nyumba, gari au hata malango. Fundi Samuel, mtengenezaji funguo, huku akiwa nadra dakika au saa kupita bila yeye kupata mteja. Akiwa ameanika kufuli kadhaa kwenye kibanda chake, ni ishara tosha yupo kazini. Ni ujuzi wa kutengeneza funguo ambao Samuel ameukuza miaka mingi bila kisomo chochote.
Nafanya hii kazi ya kukata funguo, tunakata funguo tofauti. Ilianza kitambo, ni vile sasa inategemea wenye wanakuja, wenye wanaendelea na kuleta kazi. So hii kazi ya kukata funguo si rahisi na si ngumu.
Samuel hutumia mashine hii ambapo funguo inayotolewa nakala huwekwa kisha kukatwa baada ya sekunde kadhaa.
Sasa kitu ya kwanza kama ni manufacturer alitengeneza akijua lazima utake funguo nyingi. So kuna hizo machine, kuna machine ziko tofauti bado kama unakata hii inakata kufuli funguo tofauti na ingine. Kwa hivyo kama uko na hiyo sambo yenyewe ndio unakata funguo yenyewe ingine.
Ni kazi inayoaminika kuwa ya kuhatarisha usalama, lakini ni vipi yeye hukabiliana na hali hiyo?
Kitu ya kwanza hii kazi ni kazi iko tricky sana. Na ni kazi inataka mtu ako very faithful. Kama ni kufanya kazi, unafanya kazi to the right position. Kama hujaokoka hapo utakuwa mkora kitu ya kwanza. Lakini kama umeokoka na unajua kumtumikia Bwana Yesu, at least huwezi kata funguo kama iko na mashida shida.
Je, kibarua hiki kina changamoto zipi?
Kama ni gari imepoteza funguo bado ni riski, unajua hujajua gari mwenyewe kama ni yake. So kama hiyo nilikuwa natengeneza pale, hiyo namjua, lakini kuna mwingine ataleta kukwambia nimepoteza funguo kabisa, na hiyo funguo na ni yangu gari, unaweza nifungulia nikate funguo tutengeneze. Sasa hapo sitakuwa na surety ya kama hiyo gari ni yake. So lazima nikuwe na witness pale, kama ni gari tunafanya, kuna witness ya 1 2 3, mtu mmoja hapo hivyo, pate juu ya security.
Motisha walio nao katika kazi hii wanatangaza kuiendeleza licha ya changamoto na wanamakinika kuingiliana na mabadiliko ya kiteknolojia.
Inanimotivate kwa kwanza kwa inanipanua akili, alafu kitu ingine kama ni kusikizana unajuana na watu bado, unajuana na unazidi kujuana sababu kazi yenyewe sio common, ni unique. Ninakwambia ni ya kutumia akili, ni ya skill, ya njia una mahali inaenda unafunzwa kukata funguo.
Joy Nzola, Undugu TV.